Naitwa Reginald Minja, mimi ni afisa mifugo kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Mbele yetu tuna teknolojia ya kuzalisha malisho au majani bila udongo. Teknolojia hii inaitwa hydroponic fodder. Hydroponic fodder ni chakula cha mifugo ambacho kinazalishwa kwenye tray katika banda ambalo limefunikwa au sehemu yenye kivuli. Teknolojia hii inatusaidia sisi kuzalisha chakula ambacho ni kirahisi kwa bei, kwa maana ya kwamba mfugaji anaweza akazalisha yeye mwenyewe katika eneo lake na kulisha mifugo. Kwa kuwa teknolojia hii inamrahisishia mfugaji kupunguza kutumia vyakula aina tofauti tofauti katika kupata virutubisho vinavyotakiwa katika ulishaji. Hydroponic fodder ni malisho ambayo yanazalishwa kwa kutumia nafaka za aina mbalimbali. Mfano, tunaweza tukatumia ngano, tukatumia mpunga, tukatumia mahindi, tukatumia kunde na mtama katika kuzalisha malisho haya. Teknolojia hii ya kuzalisha malisho kwenye tray, kwa maana kwamba hydroponic fodder, huwa inachukua muda wa siku 10 hadi siku 14 inatosha kulisha. Kama hii tunaiona hapa mwanzo imeshafika kulisha sasa. Kwa hiyo mfugaji atakuwa anazalisha kulingana na idadi ya mifugo. Tray moja huwa tunaweka nafaka kigramu 300 hadi 350, lakini inatuzalishia chakula kilo 2 kila tray. Ila mfugaji anaweza akachagua atatumia tray kama hii au tray ambayo ni rahisi kwake. Inaweza ikawa ya plastiki au ya bati au madumu haya ya plastiki, akakata akatoboa, basi akaweza kuzalisha. Lengo letu sisi ni kumpa mnyama chakula ambacho atapata starch au tuseme wanga na protini kwa wakati mmoja. Ndio maana tumefikia katika level hii ya kuwafundisha wafugaji ili waweze kupunguza gharama, badala ya kumwambia mfugaji anunue labda pumba na mashudu alafu baadaye achanganye na vitu vingine. Akilisha hapa ni sawasawa na kulisha pumba na mashudu sijui na vitu vingine vingine ambavyo vinachanganywa kwa ajili ya kupata protini na vitamini. Tunawakaribisha wafugaji wote walioko Morogoro na maeneo jirani tu, tunawakaribisha hapa katika banda letu la Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kuja kujifunza namna ya kuzalisha malisho bila udongo. Unazalisha tu kwenye tray, baada ya siku 10 hadi siku 14 unalisha.